Mtazamaji wa Global TV, leo ikiwa tumehitimisha mkutano wa SADC hapa katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere, Julius Nyerere International Convention Center hapa jijini Dar es Salaam, na hapa niko na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambaye yeye akiwa kama mwenye dhamana ya mkoa huu ambao umefanyika mkutano wa 39 wa SADC hapa. Kwanza RC Makonda, nini ambacho unaweza kuzungumza? Tumemaliza leo mkutano, mwenyekiti ni Rais Dr. John Magufuli katika umoja wa SADC. Nini ambacho unaweza kuzungumza kwa?
Kwa kweli kuna mambo mengi mengi sana. La kwanza tu nitumie fursa hii kuwashukuru wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa namna ambavyo wameshirikiana na serikali yao na kuhakikisha kwamba mji wote na watoto, watu wazima wanaelekeza macho yao na masikio yao katika ukumbi wetu wa Mwalimu Nyerere, ikiwa ni sehemu ya historia ya mkutano huu wa SADC tangu mwaka 2003 awamu ya Mzee Mkapa. La pili ni kumshukuru sana Rais Magufuli kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya na kufikia hatua kuwa na mkutano wa kihistoria ambao umepelekea nchi wanachama kushiriki kwa kiwango kikubwa. Ukumbuke kwamba hawa watu wote waliokuja hapa ni namna ambavyo nchi yetu ipo. Lakini la tatu ni washukuru viongozi wa dini, vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa na amani, kwa sababu kusingekuwa na amani hata wageni tusingeweza kuwaona. Kwa haya mambo makubwa matatu ambayo nimeona ni vyema nianze nayo. Lakini sasa tukija kwenye mkutano wenyewe, la kwanza, mkutano tunauangalia katika maeneo makubwa matatu. Moja, tunaangalia mahusiano. Lakini la pili tunaangalia uchumi. Lakini la tatu tunaangalia maendeleo ya watu mmoja mmoja. Mkutano huu katika aspect zote hizi tatu inatusaidia sisi kuona ya kwamba uchumi wetu utazidi kuimarika. Na sababu ya uchumi wetu kuimarika ziko nyingi, niseme tu moja. Pale ambapo nchi wanachama wa SADC wamekubali kwa pamoja ya kuongeza mahusiano ya kibiashara ya kati ya nchi na nchi wanachama ndani ya SADC. Itakumbuka kwamba kuna nchi ambazo zinaagiza mahindi Marekani, wakati sisi hapa mahindi tunayo Katavi, mahindi tunayo Songwe kule, mahindi tunayo kule Songea kule. Watu wanaagiza mchele kwenye nchi za Ulaya, wakati sisi ndio tunaongoza kwenye baadhi ya mikoa kuwa na kilimo kikubwa na kizuri cha mpunga. Kwa hiyo mahusiano haya yanayokwenda kuimarisha uchumi wetu ni mahusiano ambayo hayapasi kubezwa hata kidogo. Na pili ambayo niliseme tu, mahusiano yakiongezeka, hata swala la ugomvi kati ya nchi na nchi linaondoka. Na pale ambapo mnapokuwa mmepata tatizo kama corridor, kama block, mnasimama kama nchi moja. Sasa hivi unaona ndugu zetu wa Zimbabwe wamewekwa sanction kwenye baadhi ya mambo ya kiuchumi, wanakwama kuendelea, wanaathirika wananchi wa Zimbabwe. Kwa sasa mahusiano haya ya SADC yanawapa nguvu ya kuingia hata kwenye hizi jumuiya zingine na kuomba hiyo nguvu ya pamoja kuweza kuondoa hivyo vikwazo na wananchi wa Zimbabwe wafaidika. Kwa lugha nyepesi ni kwamba katika hilo eneo nchi yetu ina kila sababu ya kushukuru na kuendelea kujipanga kutumia kikamilifu umoja wa nchi wanachama wa SADC. Jambo la tatu, heshima tuliyoipata na namna ambavyo rais wetu ameitekeleza ni kwamba kwa kweli ukisikiza hotuba ya Rais Magufuli unaweza kuelewa ya kwamba kweli tunaye rais, si tu kwamba rais anayefaa kuwa rais, lakini rais anayefaa kuiongoza Afrika. Na kuna wakati naanza kuona ya kwamba inawezekana ndoto ya baba wa taifa ya kuwa na Afrika moja na kuwa na kiongozi mmoja katimia. Kwa sababu gani? Tumemwona Rais Magufuli katika hotuba yake ya jana akionyesha namna gani ambavyo Afrika au SADC inabaki maskini wakati inapaswa kuwa tajiri. Ametoa takwimu za kutosha kwenye namna ambavyo tuna export malighafi na kupeleka ajira zetu nje na kujikuta sisi tuna import bidhaa ambazo zinakuja direct kwa consumer bila kutengeneza ajira. Na nchi yetu kana bara letu likibaki kuwa na changamoto kubwa sana ya upotevu wa ajira. Maana vijana wengi wanalia wakiwa hawana ajira. Hasa ukiangalia hiyo picha alionao rais wetu kwamba kumbe tuna uwezo wa kupata majibu ya changamoto zetu sisi wenyewe kama tukibaki wamoja. Na mimi naamini ndani ya mwaka wake mmoja huu wa kuongoza SADC mapinduzi makubwa yataonekana. Na mapinduzi umeshakwisha kuanza kuyaona, mikataba leo zaidi ya 4 imesainiwa, na hii mikataba ikiwa pamoja na kuhakikisha kwamba sasa Tunawekeza katika viwanda ili tuweze kuajiri wazawa. Leo Rais kaonyesha kwa mfano pikipiki mnazoziona mpya zilizoingia hapa zimenunuliwa kutoka South Africa. Kwa sababu gani? Kumbe South Africa wanatengeneza pikipiki, sisi tunaagiza nje kwa gharama kubwa, tungeweza kutumia hapa. Amesema kuna nchi hapa zinachimba mafuta, sisi tunaagiza mafuta kutoka nje, kumbe tungeweza kupata Afrika. Hiki ndicho ambacho wafanyabiashara wa Tanzania wakitumie, na kwa sababu rais wao ndio mwenyekiti wa SADC, watafute fursa za kufanya biashara na nchi wanachama wa SADC, na serikali itakuwa pamoja nao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.